Unisikilize mtu wa Mungu, tunaishi katika dunia ambayo watu wangependa kuona unafanikiwa wao peke yao na wewe unapotea kabisa katika ulimwengu wa mafanikio. Kwa hiyo nataka nikwambie, acha wakuzomee, acha wakuzongezonge, wewe usijali, acha wakutukane, acha wakusukumesukume, acha wakutikise, wewe usijali, acha wakutendee mabaya, yapokee yale mabaya, yatengeneze kuwa daraja la kukuvusha kwenda kwenye mafanikio yako. Sikiliza nikwambie, watakapokuwa wanakutendea mabaya, wewe watendee mema. Watakapokuwa wanakusemea mabaya, wewe wanenee mema. Watakapokuwa wanakudharau, wewe waheshimu. Kwa nini? Kwa sababu God's timing is always a good time. Mungu atakaposema itakuwa na akiamrisha itasimama. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu atakaposema, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Maana yeye mwenyewe Mungu anasema, yeye ajikwezae atashushwa na yeye ajishushaye atakwezwa. Kwa hiyo Mungu atakaposema yule aliyekuwa wa kwanza katika line atakuwa wa mwisho na mafanikio yako yataonekana. Na mimi nataka nikwambie, usiwaombee adui zako kifo, wewe waache wawe hai, ili waje kushuhudia kwa macho yao jinsi Mungu atakavyokuinua, jinsi utakavyofanikiwa, utakavyokuwa wa kwanza mbele yao. Nataka nikuhakikishie, endelea kubaki katika line ya Mungu, endelea kubaki katika mkono wake, endelea kubaki katika kumtegemea. Iko siku wale ambao walifikiri kwamba wana akili watagundua kwamba wewe uliyemtegemea Bwana una akili zaidi yao. Iko siku wale waliofikiri kwamba wewe ni mjinga watagundua kwamba wewe ndio mwenye hekima. Kwa nini? Kwa sababu ulimtegemea Mungu na ukausubiria muda wa Mungu. Mungu akubariki sana unapoendelea kufanya maamuzi haya. Mimi ni Mchungaji Emmanuel Makole kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tukutane tena katika kipindi kijacho.